Tunaingia katika stori yetu mpya inayokwenda kwa jina la Aliniambia ni baba yake mzazi, ila ndio huyo akaja kuwa mume wake. Usiku nikiwa nipo kitandani sikuwa nimelala usingizi. Nilikuwa nipo nimejiraza tu chali naangalia paa huku naongea na simu na kipenzi cha moyo wangu Jacqueline. Mwanamke ambaye tulianza mahusiano tukiwa tupo chuo na mpaka sasa hivi tushamaliza masomo yetu na tunaendelea na mahusiano yetu na lengo letu ni kuoana kuwa mke na mume. Leo hatujaongea muda wa mchana kabisa mpaka nikashangaa kwa nini na nikaanza kupata wivu, alisema Jacqueline. Oh, usiwe na wivu mke wangu. Unajua wewe ndiye uliyeuteka moyo wangu eh? Wewe pekee ndio uliyejaa ndani ya moyo wangu. Umenipumbaza sana kwa uzuri wako Jacqueline wangu, kiasi kwamba sina muda wa kumwangalia mwanamke mwingine yeyote yule. Yaani hao wengine wote ni mataila kama alivyosema Sheita Baba Kaira. Jacqueline akaanza kucheka sana huku akiniambia, una maneno mengi sana mume wangu. Una maneno mazuri sana yanayoweza kunisababisha nisahau kuhusu swali nililokuuliza. Ila kwa bahati nzuri sijasahau na nahitaji kujua ulikuwa wapi siku ya leo mpaka muda huu ndio unanitafuta. Punguza wivu basi. Utakuwa unenepi. Utabaki chikonda kila siku. Mimi leo nilienda kufanya kazi na fundi bomba, ile kazi ambayo nilikwambia jana. Nilimwomba mjomba tukafanye wote ili at least nipate pesa za kujikimu nikiwa nyumbani. Oh, kweli jamani, uliniambia usiku wa jana kuwa leo kuna kazi unaenda kuifanya, ulimwomba mjomba wako uwe msaidizi wake. Bora useme wewe mwenyewe, maana nikisema mimi utaniona kama najitetea, kumbe nilikuwaga tangu jana. Na hapa nimerudi nimechoka balaa, ila nisingeweza kulala bila kusikia sauti yako mrembo wangu. Nisamee Idrisi wangu, nilisahau kabisa mwenzio. Nimekusamee mamangu. Wewe kwangu huaga huna kosa la kuendelea. Asante sana kipenzi. Kwa hiyo kesho unaenda tena? Hapana, kesho siendi, tumemaliza leo. Hapo nasikilizia kazi nyingine. Okay, basi nikuache upumzike. Amna. Sijachoka mpaka kushindwa kuzungumza na wewe, hapana. Wewe kama bado una story, tuendelee kupiga story. Story sina, nimekumisi tu. Umenimisi mara hii? Si tumekutana juzi tu hapa. Ndio juzi, lakini nimekumisi, huamini? Nakuamini mke wangu. Yeah, unatakiwa uniamini kwa sababu unajua nilikuwa nishazoea kukuona kila siku. Kwa hiyo sasa hivi kukuona siku moja moja naona mateso sana. Usijali mami, vumilia. Kila kitu kitakuwa sawa na tutaoana na kuishi wote siku zote za maisha yetu. Nitafurahi sana siku hiyo ya ndoa ikifika. Itafika tu, usijali. Unakumbuka jina lako la Kiislamu nililokupatia? Nakumbuka ndio. Nakumbuka ndio. Unakumbuka jina lako la Kiislamu nililokupatia? Nakumbuka ndio, ulisema nitaitwa Jasmine. Ehe, hivyo hivyo. Hilo ndo jina lako. Jacqueline unakuwa Jasmine. Sawa kipenzi, mimi nimeridhia vyovyote itakavyokuwa, ili mradi tu niishi na wewe. Kwa sababu wewe ndio mwenye furaha yangu ya hapa duniani. Nikiwa na wewe nakuwa na furaha ya kweli kabisa kutoka moyoni. Asante mke wangu, na mimi nitahakikisha sitakufanya ulie hata siku moja. Wow, naomba uishi kwenye hayo maneno yako. Sawa Jasmine wangu, nitaishi kwenye maneno yangu na kamwe sitayaacha yaanguke chini hata siku moja. Nafurahi kusikia hivyo, naomba nilale, nasikia usingizi unaninyemelea. Mimi nikajua tutaongea mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi? Ndio. Hapana, siwezi, nimechoka sana. Okay, basi pumzika kipenzi cha moyo wangu. Nikutakia usiku mwema, ulale salama, uote ukiwa upo na mimi kwenye bustani ya Eden. Ila usikubali nyoka kushawishi kula tunda. Siwezi kukubali kipenzi, usiwe na wasiwasi. Okay, bye. Bye, good night. Asante sana. Maongezi yangu na mpenzi wangu Jacqueline ndio yaliisha kwa namna hiyo. Usiku huu wa leo kila mmoja alilala akiwa na furaha na mwenzie. Oh, halafu nimesahau kujitambulisha. Naitwa Idrisa, mpenzi wangu anaitwa Jacqueline. Mimi na mpenzi wangu tulikutana chuo na kuanza mahusiano tukiwa mwaka wa kwanza tunaanza chuo pale. Lakini tuliweza kulitunza penzi letu mpaka tukafanikiwa kumaliza chuo na sasa tupo mtaani na bado penzi letu linaendelea. Kwa sasa hivi kila mmoja yupo nyumbani kwao, bado tunahitaji kusaka ajira kwanza, na baada ya hapo tumepanga mwisho wa penzi letu uwe ni ndoa. Kwa sababu tunapendana sana, siku hadi siku tunalaumiana kwa nini tulichelewa kujuana, maana upendo unanoga zaidi na zaidi kila kukicha. Nililala maana aliyekuwa ananifanya nikae macho alikuwa tayari kashalala. Kwa hiyo nami niliandaa kitanda changu na kupanda kitandani kwa ajili ya kuupumzisha mwili wangu.
Kulikucha asubuhi niliamka na kufanya mazoezi kidogo ya viungo, na baada ya hapo niliingia chumbani kwangu kusafisha chumba changu, na baada ya hapo nikaenda kuoga na kunywa chai na familia yangu. Baada ya hapo nikabaki kukaa na familia yangu tukiwa tunapiga stori za hapa na pale. Muda wa saa 4 asubuhi nikampigia simu Jacqueline ili nijue ameamkaje, lakini sikumpata kwenye simu. Nikatulia kwa kusema nitamcheki baadaye, huenda muda huu simu itakuwa imeisha chaji. Saa 5 nikampigia simu tena, lakini bado hakuwa akipatikana. Nilishangaa sana, maana sio kawaida yake kukaa muda mrefu namna hii bila kupatikana. Ila nikajipa moyo kuwa akiwa fresh lazima anitafute. Yaani hawezi kukausha kimya bila kunitafuta. Kwa hiyo nikawa sina wasiwasi, nimekaa sebleni na familia tunaangalia movie. Muda wa saa 7 mchana simu yangu ikaanza kuita. Mpigaji alikuwa ni dada moja hivi anaitwa Sofia. Huyu tulimaliza chuo wote. Alikuwa ni rafiki yangu sana Sofia. Alikuwa kazoea kuniita kaka na Jacqueline alikuwa anamuita wifi. Basi nikapokea simu yake na kuweka sikioni na kusema halo. Habari yako kaka Idrisa? Safi tu Sofia, vipi hali yako? Mimi mzima wa afya, ila kuna habari nimezisikia zimenishtua kidogo, hivyo nikaona nikupigie nikuulize. Habari gani hizo? Niliuliza huku nakaa vizuri kwenye kiti. Shemeji yako Rashidi, si unajua ni dereva taxi yule? Ndio. Si yule mchumbako? Ndio. Sasa amekodiwa na watu kwenda kanisa la pale karibu na kijiwe chao cha taxi cha zamani. Hawa watu wameenda kwenye harusi. Sasa cha kushangaza, alipofika pale alishangaa bi harusi ni Jacqueline. Jacqueline? Niliuliza. Ndio Jacqueline. Yaani Jacqueline wangu mimi? Ndio kaka, Jacqueline mpenzi wako. Jacqueline Martin walichupa. Hapana, sio kweli, nilikataa. Hata mimi nilikataa nilivyosikia, ila Rashidi akawapiga picha kabisa na kunitumia WhatsApp, na muda huu ndio ndoa inafungwa. Labda nikutumie picha unaweza kuamini. Sawa, nitumie hizo picha, nilisema huku nikiwa nishaanza kuhema kwa kasi kidogo. Sawa, aliitikia Sofia na kukata simu. Baada ya Sofia kukata simu nilimpigia tena Jacqueline, lakini hakuwa akipatikana. Hapo nikapata wasiwasi kidogo, niliinuka kimya kimya na kuingia chumbani kwangu. Message ikaingia kwenye simu yangu upande wa WhatsApp. Nilifungua haraka haraka nikiwa nimekaa kitandani kwangu. Sikuamini nilichokiona. Alikuwa ni Jacqueline mwenyewe kabisa, mpenzi wangu yupo ndani ya shela. Kilichonishangaza zaidi ni yule aliyekuwa anamuoa. Alikuwa ni baba yake mzazi ambaye alishawahi kuniambia mara kadhaa kuwa yule ni baba yake mzazi. Hapo nilishangaa sana na kujikuta nasimama wima huku nasema mwenyewe haiwezekani. Ina maana aolewe na baba yake mzazi? Ghafla simu yangu ikaanza kuita, mpigaji alikuwa ni Sofia. Nikapokea na Sofia akaanza kwa kuniuliza swali. Vipi, umeona hiyo picha?